Kwa mujibu wake mchambuzi wa soka Juma Shabani amesema kwamba Okrah anaenda kuongeza magoli ndani ya kikosi cha Yanga. Hicho ndicho alichokisema yeye, akisema huu ulikuwa ni moja ya usajili bora uliofanyika katika dirisha dogo. Niliamini Okrah ni usajili bora wa dirisha dogo lililopita. Niliamini endapo Okrah hatakuwa na in and out nyingi kutokana na majeraha, basi Yanga watakuwa wameongeza idadi ya magoli na ubunifu kwenye eneo la mwisho. Okrah akiendelea kupewa game time, watu watamsahau Moloko kwa haraka sana, kwa maana ya utofauti na ubora wa haraka zaidi ya Okrah. Kwa sasa namba ya viungo washambuliaji ubunifu imeongezeka, hali ambayo itamfanya mwalimu awe na wigo mpana wa machaguo. Kwa sasa mwalimu anaweza kufanya rotation kwa kuwatumia wachezaji kama Augustine Okrah, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli. Kama si kukosa kwa umakini wa ushambuliaji wa Yanga, Okrah angeondoka na assist 4 kwenye mchezo wao wa jana dhidi ya Polisi Tanzania. Ni mchezo wake wa kwanza kuanza katika kikosi cha Yanga, tayari ana assist 2. Tutegemee mpaka mwishoni mwa msimu basi atakuwa amehusika kwenye zaidi ya magoli 7 kama mwalimu ataendelea kumpa nafasi zaidi kwenye kikosi chake. Nilikusomea taarifa hii ni mimi Justa Julius, ikiwa imeandikwa na Juma Shabani. Endelea kutufuatilia PMTV kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTV TZ, lakini usisahau pia kulike, kusubscribe pamoja na kushare.